Idadi ya ndege za kuwaleta watalii zinazotua katika uwanja wa kimataifa wa Moi mjini Mombasa pamoja na ule wa Malindi zimeanza kuongezeka. Awali mashirika ya safari za watalii yalisimamisha usafiri wa watalii kutoka mataifa ya bara Ulaya kutokana na tishio la usalama. Na sasa inakisiwa kwamba hatua ya serikali ya Uingereza kuondolea mbali ile ilani ya kutosafiri sehemu ya pwani na ziara ya Rais Barack Obama hapa nchini imeboresha hali kama nilivyoweza kupata katika sehemu hizo ambazo niliweza kutembelea. Kuna matumaini ya utalii kufufuka na kulirejeshea taifa pato la kigeni baada ya idadi ya ndege za kutoka mataifa ya bara Ulaya kuongeza safari zake katika viwanja vya ndege vya Mombasa na Malindi. Kulingana na taarifa, hatua ya watalii kuanza kurejea nchini imetokana na serikali ya Uingereza kuondoa tahadhari za usafiri kwa raia wake na vilevile ujio wa rais wa Marekani Barack Obama hapa nchini majuma mawili yaliyopita.
Agizo hili ambalo lilikuwa limewekwa mbeleni ilikuwa limeathiri sekta ya utalii, na vile waliondoa agizo hilo, sasa utalii umeanza kuonyesha ishara kwamba unaweza kurudi kwa hali ya kawaida.
Sasa tunaona matumaini makubwa na mahoteli sasa imeanza kupata wateja kutoka Ulaya na pia kutoka kwa domestic market.
Na kama walivyoitika, watalii wameanza kutiririka nchini na kuelekea katika vivutio kwenye maeneo ya kusini mwa pwani.
Kondo imeongeza ndege sasa ni tatu, na zote zinatoka Frankfurt. Ndege inaweza kubeba 260 kila ndege. Kwa hiyo hiyo ni msukumo mzuri.
Kampuni zingine kama Lufthansa, Italian carrier kama ile Meridian, ambao vile vile nao wameonyesha kwamba wamefurahia na wangependa sana watu wao wasafiri katika nchi ya Kenya.
Na huku fukwe za Diani zikiorodheshwa kuwa bora zaidi barani Afrika, kaunti ya Kwale inajizatiti kuimarisha miundo misingi yake ikiwemo ujenzi wa barabara inayopitia mjini Kwale hadi katika mbuga ya Tsavo.
Sasa umuhimu wa barabara hii ni kwamba mtalii hatahitaji kwenda Mombasa. Atatoka kwa ufuo wa bahari, asafiri kwenda Tsavo, na jioni anaweza tena kurudi.
Huku sekta ya utalii ikiendelea kuimarika na kuvutia fedha za kigeni, wataalamu wanahisi baadhi ya changamoto zinazoikumba shilingi ya Kenya huenda zikapungua kupitia kuboreka kwa thamani dhidi ya dola. Dalili za kuimarika kwa sekta ya utalii nchini Kenya tayari zimeonekana wazi kwa kuongezeka kwa idadi ya ndege ambazo zinazobeba watalii hadi hapa nchini Kenya. Hivyo basi, kwa washikadau katika sekta hii wanaimani kwamba katika miezi michache ijayo bahari ama fukwe kama hizi zitakuwa ambazo ni zenye kujaa watalii na kurejesha lile pato ambalo Kenya imekuwa ikipoteza kwa muda mrefu. Ali Manzu, KTN, katika kaunti ya Kwale.